Shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Kwa hivyo sasa wakati Kwa kushika chini kukaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Eli ili akaweze kuongoza katika ambavyo Roho wa Bwana anavyomwelekeza.
Amen. Amen. Haleluya. Mchungaji wetu, Mungu akubariki. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walipomjua Yesu walipokula mkate wakafunguka macho. Haleluya. Siku ya leo kuna kitu ambacho nilikuwa najiuliza. Je, sisi tumefunguka macho? Sisi tumemwona Yesu ili tufunguke macho? Haleluya. Walipomwona Yesu, walipokula mkate wakafunguka macho. Sisi tumelishwa mkate asubuhi ya leo na tukaambiwa Biblia jinsi ilikuja ilifunuliwa kwa mafumbo na manabii walifunguliwa na walipatiwa kwa mafumbo. Bwana Yesu asifiwe. Na usipokuwa na Roho wa Mungu huwezi tambua Biblia, hata huwezi elewa ni nini kuko ndani ya Biblia. Haleluya. Hata ile kitu ilinishangaza. Nao wale wote ambao hawakuwa wafalme hawakuelewa. Hata siku ya leo, hata siku ya leo kuna wengi ambao sio wafalme na hawaelewi Biblia. Haleluya! Unahitaji Roho wa Mungu ajae ndani yako ili Biblia ukaweze kukusaidia. Kwa sababu haleluya, may God bless you. Haleluya. Ah, ile ibada inakuwa nzuri sana na may God do you good. Haleluya. Siku nyingi ambazo mimi nimeishi, nimetafakari mazuri ya Mungu. Ati Mungu anafanyaga nini ili watu wake wazidi kupata imani, ili wapate ujasiri, ili wapate nguvu. Ni nini hii Mungu hulitenda kila siku? Haleluya! Nikaona kwamba Mungu hutia watu wake moyo. Mungu hufunua vitu. Mungu hutenda ishara, miujiza. Mungu hutumia ile dhaifu ili watu wajue ya Mungu. Haleluya! Hata ikawa hakuna hamna mtu, Mungu hufunulia vitu ambavyo ni vitu zile za kawaida. Anafunua punda mdomo, inaambia wewe Balaamu, mbele yetu kuna malaika na ninaona upanga, usipite. Haleluya! Anatumia kunguru kuonyesha Elijah. Haleluya! Anatumia vitu vingi ili ujumbe wake ujulikane. Na kwa mambo mengi, yale vitu ambavyo alikuwa anatumia si kwa sababu vilikuwa nzuri. Yesu akapandwa na kitu inaitwa punda. Ule mwana wa punda akawekewa matambara na akaweza kutayarishiwa sio ya kupita. Haleluya! Na wakati ule aliyomshukisha Yesu, wakati alipomshukisha Yesu, akija lile jambo karibu sana. Wakati Yesu alishuka kwa ile mwanapunda, ile punda ilikuwa ya kawaida tu. Haleluya! Kuna heshima mtu hupewa wakati unabeba Yesu. Kuna ile jambo ambalo wewe unaona ukiwa sawa na mbele ya baba Yesu, lakini ole wako ukiwa ni Yesu na Baba, ole wako ukisema ni Yesu nimekubeba. Haleluya! Si wewe, sio wewe umejibeba, bali Yesu na Baba ndio unaheshimiwa. Haleluya! Dunia na watu wengi ambao wanapotumika na Mungu wanajiona ni wao wenyewe wako na hiyo neema, wanasahau ile neema wamebeba ilikuwa imebebwa na watu wengine. Sisi tulikuta imebebwa na watu wengine. Ile kazi yao ni kuanza kupigana kwa sababu ya ile neema ambao wamepewa bure tu. Licha hawajajua mwenye neema akitoka, yeye anabaki kuwa kitu tu, ile ya kawaida tu. Haleluya! Ni nini inaweza kufanya tuishi kwa hii neema? Ni kunyenyekea na tujue ni kwa neema sisi ndio tumebeba ile neema. Haleluya! Hatujabeba neema kwa sababu sisi ni zaidi ama sisi ni wa maana sana. Kuna wengine wa maana zaidi. Haleluya! Na ndio maana.
Yule jamaa, yule nabii alipomwambia Mungu, mimi ndio nimebaki dunia yote, mimi ndio nimebaki. Elija alimwambia wewe, ukijua ni wewe tu natakaka ukuwe an example kwa world, ninaweza tumia wengine wakuwa an example to the world because I have the others. Ngiri ngapi? Hawajawahi niambia nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunaomba Mungu atupee kunyenyekea. Tunaomba Mungu atupatie ile jambo ya kusema ni yeye tumebeba, basi sisi tukatumike tu kama chombo. Haleluya. Sio sisi, ni ile neema tu iko ndani yetu, tuibebe mpaka tufike mahali panafaa. Haleluya. Wakati tunapopatia wengine ile neema, unajua ni kuacha tunaachana maneema. Paulo akaacha mtu ambaye anaitwa Elija akaachia Elisha neema, neema ambayo hata kifo cha Elisha ilitoa kwa ufalme kwa sababu ya ile neema aliachia. Haleluya! Tuachiane neema na tukae nayo kwa unyenyekevu, kwa maana inaendana. Haleluya! Mungu awabariki sana na tunawakaribisha. Asante sana mchungaji, asante sana Shema, asante sana mchungaji, wachungaji ni wengi huku. Mungu wa mchungaji, God bless you na Mungu awabariki tu. Haleluya. Nataka tusome neno moja tu ili tualike mtumishi wa Mungu at least atusalimie tusikie kutoka kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Mchungaji mwema, Yohana 10. Sasa itabidi tu tuingie kwa ile neema. Ukipewa neema, nini unapaswa kufanya? Ni kuchunga vyema. Haleluya. Kuchunga vyema ni katikati ya neema. Haleluya. Yohana 10 tusome kutoka mstari wake wa kwanza. Kweli nawaambieni, yeyote yule asiyeingia katika zizi la kondoo kwa kupita mlangoni, bali hupenya na kuingia kwa njia nyingine, huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Lakini anayeingia kwa kupita mlangoni, huyo ndiye mchungaji wa kondoo. Mngoja mlango wa zizi humfungulia. Mngoja mlango wa zizi humfungulia, sijui unasema Hmm? Kwa kupita mlango, huyo ndiye mchungaji wa kondoo. Mngoja mlango wa zizi humfungulia, na kondoo husikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kila mmoja kwa jina lake, na kuwaongoza nje. Kisha watoa nje, hawatangulia mbele, nao kondoo humfuata, kwani wanaijua sauti yake. Kondoo hao hawawezi kumfuata mgeni, bali watamkimbia kwa sababu hawamjui sauti yake. Yesu aliwaambia mfano huu, lakini wao hawakuelewa. Ilichotoka akawaambia, alichotaka akawaambia. Haleluya. Saba. Basi akasema tena, kweli nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wale wengine wote waliokuja kabla yangu ni wezi na wanyang'anyi, nao kondoo hawakuwasikiliza. Mimi ni mlango, anayeingia kwa kupitia mlango ataokolewa. Haleluya! Atakayeingia na kupita na kutoka na kupata, ataingia na kutoka na kupata malisho. Mwizi huja kwa sababu ya kuiba, Kuua na kuharibu. Mimi nimekuja mpate kuwa na uhai na uhai kamili. Haleluya! Yesu alikuja ili tukaweze kupata uhai na uhai kamili. Hili neno linanifundisha ya kwamba Yesu alikuwa anajua na ni vyema alikuwa anajua kuna watu watakuja ambao watajaribu kudaivati Injili. Hapo hapo alikuwa anajua mtu ambaye anaitwa huyu wa Kiislamu Muhammad atakuja. Alikuwa anajua wale ambao ni wanatumiaga na wanafanya vitu vingine watakuja, ambao wanajiita Yesu, wengine ni Yesu watokelea, wengi ambao wanajiita majina. Hata saa hii kuna mtu ambaye amejaa kwa social media ambaye anasema mimi ndiye nilileta na mimi ndiye nafanya hivi na hivi. Wale watu ni kuja tu kupotosha watu, na wanakuja kupitia, si kupitia mlango, wanapitia kando ya mlango ili wanyang'anye watu. Wananyang'anya nini? Sio wewe, wananyang'anya ile kitu Yesu ameleta ndani yako. Ni vyema sana tukuwe makini, ni vyema sana tuwe waangalifu wakati tunapoangalia huyu na yule na yule mwingine. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia tumepewa roho wa kujaribu. Roho wa kujaribu, tunajaribu hii roho ni ya Mungu ama roho hii ni ya mwanadamu ama hii roho ya kishetani. Haleluya! Kwa maana hizo roho zote zinafanya kazi wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema tujue manabii wengi sana wamekuja na wengi wanafanya ndio wamebeba neema, lakini ni wewe ambaye uko na neema ya Kristo usidanganyike. Haleluya! Tusidanganyike kamwe, kwa maana wamejaa kila mahali, all over the world. Everyone is prophesying, everyone is preaching, everyone, but they are not doing according to the will of God. Hallelujah. Ni vyema tukae katika neema na tukae tukijua ile kitu tumepewa, hatujapewa tukaweze kulinda nayo, ama tuseme ni sisi tu tunaweza ifasiri. Tuitumie kwa busara, tuitumie kwa neema na kwa unyenyekevu, tuitumie kwa njia ambayo ni ya unyenyekevu zaidi, kwa maana inaweza patia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sijui kama unaelewa hii mambo imefishika. Hata Yesu alisema hii mambo ni mafumbo, hii mambo imefichika na wengi hawajui, eh? Hawajui wakati mnyang'anyi ashaingia, na ukiingia ni vyema tukue makini. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika neema na wale walio wa maisha, Mungu atazidi kuwatia nguvu. Haleluya! Si Mungu awabariki. Wacheni tu alipe mchungaji kwanza atusaidie tusikie vizuri. Haleluya. Mchungaji. Mungu, we need to listen from you. Lazima tusikie uko na neema mingi sana. Haleluya. Karibu sana. Karibu sana mwana wa God. Tuongeleshe tu neno. Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Bwana, nimeokoka. Bwana amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Nimeona akinishikilia kwa hali ambayo singejipata. Bwana asifiwe sana. Na nashukuru Bwana hata kwa ile kazi naona nafanya kupitia mimi niliokoka. Nimeona hii ni muujiza. Haleluya. Na najua Bwana anampeleka mbali. Bwana asifiwe sana. Wacha tuendelee kusimama, tuendelee kujitia moyo, hata kama heka heka zinakaa kama zimechanganyika ulimwengu, Lakini sisi wacha tujitie moyo tukijua aliye pande yetu ni mkuu, na tukijua ni mkuu tunashikilia huo ukuu wake. Bwana asifiwe sana. Tukipita na chochote tutasimama mbele zetu. Bwana asifiwe sana. Ukikuwa na kitu kikubwa, haleluya, kizito, hauoni ukuta. Bwana asifiwe sana. Unapitanga nayo kusonga na pita ukiteketeza. Bwana asifiwe sana. Na tumshukuru Bwana na ile kitu anafanya. Nimesema ni sherehe kidogo. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu nimekuwa nikiangalia Biblia nikisoma, na kuna kitu nilikujia nikisoma ile kitabu ya The Zarephath Woman kwa second First Kings, eh? I think it's 17, na ile Shunammite woman. Bwana asifiwe sana. Nikapata similar message na ile kitu inafanyika sasa kwa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Nimeangalia nikaona.